Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa tuendeleza kumweleza mwanamke wa peponi, ni wakati wewe mama, Mwenyezi Mungu amekujalia wanawake au mabinti, amekuruzuku mabinti, na kwamba wewe mama ndio mlezi wa kwanza unaozingatiwa katika malezi ya watoto. Sasa hawa mabinti wako utakapowalea kwa malezi ambayo kwamba ya kumcha Allah, itakuwa ndio sitara yako na moto, bimaana watakupeleka wapi? Peponi. Na hili si kwa wanawake peke yake, hata kwa wewe mwanamume, ikiwa Mwenyezi Mungu amekuruzuku wasichana, manubtulia bilbanati manubtulia min albanati bishai'in fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran minan nar, yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atamjalia mabinti kisha akawafanyia uzuri, basi wale mabinti itakuwa ni stara yake kwenda motoni, bimaana atampeleka wapi? Peponi. Leo kuna wamama zetu wamejaliwa mabinti, lakini maala asaf malezi ambayo kwamba wanawapa wale mabinti sio malezi ya kumridhisha Allah. Ni ujue utakapokuwa wawalea mabinti zako kwa malezi yasiyomridhisha Allah, ni kwamba wajitoa peponi. Kinyume cha hapo, ukiwalea kwa malezi ya kumridhisha Allah, wajipeleka peponi. Kwa hivyo mama, ukitaka kwenda peponi, mabinti yako walee kwa malezi yaliyo bora, kwa sababu wao ndio chambo chako cha kuingia kwako wapi? Peponi. Ni nasaha kwa wazazi wa kiume na wa kike, tuwaleeni mabinti zetu ili tupate pepo ambayo kwamba ardhuha samawat wal ardh uiddat lilmuttaqin. Sadallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jamila, fa shukran jazila, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.